And the Speaker of the National Assembly, Moses Wetangula, has urged members of parliament to follow the correct process in the 2024 budget bill instead of engaging in politics during public meetings, considering that they are the ones responsible for making laws. Abigail Wanyama now reports.
Speaking at a funeral of Yohana Namuli in Sanadiki Village, Kabuchai constituency, Wetangula expressed concern about some opposition MPs who have started opposing the finance bill.
Naomba wabunge wetu, nimemupa likizo ya mwezi moja. Sasa ni time ya budget, na hiyo budget nyinyi ndio mnatunga katika makomiti, nyinyi ndio mnapitisha katika parliament. Tafadhali save the public the agony ya kuja kulia mbele ya wananchi kwamba finance bill ni mbaya, budget ni mbaya, na nyinyi ndio mnapitisha. Nyinyi mkae bunge na wenzenu, do the right things for the people of Kenya. Wananchi wanamtegemea kwa sababu walimchagua.
Wetangula urged the people from Western to take this opportunity to do farming and feed Kenya. He said that money has been allocated in the budget for reviving coffee farming.
Watu wamekufa, nyumba zao zimeanguka, serikali inajaribu kuwasaidia vile iwezavyo. Sisi huko tuko high ground. The benefit ya mvua ni kupanda mahindi ya kutosha, mbolea ya bei rahisi iko ili tulishe Kenya. Wakulima wa kahawa, pesa imewekwa katika budget ya kufufua ukulima wa kahawa. Nina furaha hii kiwanda yetu milling plant hapa Musese itafanya kazi. Get into coffee farming, muweke pesa kwa mfuko.
Reporting for Tandao News Outlook, I'm Abigail Wanyama.